Naye mtumishi wa Mungu ambaye ni mhubiri wetu ameshaingia tayari. Mtume, niombe usimame. Huyu hapa ndo mhubiri wetu, anaitwa Asfat Mwasenga. Mnaosikia Radio Baraka mara nyingi mnamsikia, leo tunamuona live kwenye viwanja hivi. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tumpokee kwa makofi mazito mara tatu. Amina. Tunao viongozi wa uinjilisti wilaya, naomba punga mkono, yuko hapa, yuko pale, ni kiongozi wetu, anatoka ushirika wa Mbalizi. Lakini tunaye MC wetu Baraka, naomba usimame baba. Yeye ni mwalimu wa.
Haleluya, haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mtume Asfat Elias Mwasenga, ninatokea pale Mbalizi katika ushirika wa Yeriko, na ninampenda Yesu, nimeokoka. Ni mtumishi wa Mungu anayemtumikia Mungu wa mbinguni wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeachilia Roho Mtakatifu kwa ajili ya utendaji wa kazi pamoja na sisi. Haleluya, haleluya. Shitete, haleluya. Watu wa Shitete, haleluya. Tumeleta habari za Yesu Kristo aliye hai, habari njema ambazo tumetuma kuleta hapa. Hautasikia habari za Asfati, wala hautasikia habari za Mwanijembe, wala hautasikia habari za mchungaji pale. Utasikia habari za Yesu, utaiona miujiza ya Yesu, utaona maajabu ya Yesu, utaona matendo ya Yesu, utaona Yesu akiponya watu. Kama kuna watu waliozaliwa na macho hawana, walete hapa. Waliozaliwa ni vilema vya kuzaliwa navyo toka tumboni mwa wazazi, walete hapa. Waliougua vitandani muda mrefu, walete hapa. Uone miujiza ya Yesu Kristo aliye hai, aliyewafumbua macho akina Bartimayo, leo yuko hapa. Haleluya, haleluya. Ikiwa kuna kitu ambacho kimekuletea shida katika maisha yako, yani ambacho ni kitendawili, hauna majibu, majibu yamepatikana kuanzia leo. Jenga imani kwa Yesu ambaye tumeleta habari zake. Tumeleta habari za Yesu Kristo aliye hai, sio habari za serikali au mazingaombwe. Tumeleta habari za Yesu aliye hai, Yesu Kristo aliyekufa akafufuka. Kaburi lake lipo, lakini yeye mifupa mle haipo. Huyo ndio tuleta habari zake. Yeye huyo alipokuja duniani aliwakuta madaktari wapo. Madaktari walikuwa wengine wachoma watu sindano, lakini wale watu walikuwa wengine wamepoteza pesa zao, lakini bado wanaendelea na yale magonjwa. Lakini wapo ambao walitembea kwa maganga wa kienyeji siku nyingi sana, lakini Yesu alipokuja aliwakuta. Aliposhuka huyo Yesu aliwakuta watu viwete wamekaa miaka mingi, wengine wakiomba pesa, lakini Yesu aliwakuta. Na watu wengine waliwachoka na waliacha hata kuwahudumia kwa sababu ya kule kuwachosha. Inawezekana kuna mahali watu wamekuchoka, lakini Yesu ambaye tumeleta habari zake, yeye hachoki mtu, yeye hamchoki mtu. Yeye hata ukiharibikiwa anakutunza tu, anakutunza tu. Yeye anajua kutengeneza, anajua kupenda. Huyo ndiye tuleta habari zake. Huyo ndiye tuleta habari zake. Yeye anawapenda watu wote wa kabila zote, anawapenda watoto, anawapenda watu wakubwa, anawapenda vijana, anawapenda wakina mama, anawapenda wakina baba. Yeye anawapenda watu wote. Alipokuja duniani alikuta watu wanateseka, na ndivyo tulivyokuja hapa. Inawezekana kuna vitu ambavyo vimekutesa muda mrefu. Si kwamba watumishi hawapo, wapo, lakini saa ilikuwa haijafika. Si kwamba nyakati hizo Yesu alipokuwa anashuka watu hawakuwepo waliokuwa wakihubiri Injili. Ndio maana mahali pengine walienda wakakuta wanasema wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Leo hii tumeleta habari za Yesu anayejulikana, Yesu anayeponya, Yesu anayeinua, Yesu anayeganga, Yesu anayefariji, Yesu anayejulikana, si Yesu asiyejulikana. Maana wako mitume na manabii wasiojulikana, wako wachungaji wasiojulikana, wako manabii, wako watu wengi ambao wamejiita mitume lakini hawajulikani. Huyu Yesu tuliyemleta, yeye anajulikana, ni mtume wa kweli, ni nabii wa kweli, ni mponyaji wa kweli, ndiye tuliyeleta habari zake. Haleluya! Huyo ndiye tuleta habari zake. Aliposhuka habari zake zikaenea, kwa sababu viwete waliinuka, waliokuwa waoni wakaona, waliokuwa wamelala vitandani wanabebewa, wanawabeba kwenye magodoro, waliona wanainuka, waliokuwa wao wanalala kwa waganga wa kienyeji, wanawachanja chale, wanaonyesha vitu vingine hata visivyotambulikana, hata ambavyo siwezi kutamka hapa, wanawanywesha ili wapate watoto. Lakini Yesu alipokuja, waliokuwa na haja ya kupata watoto walipata, tumemleta leo. Waliokuwa na haja ya kupona walipona, tumemleta leo. Huyo ndiye nani? Ni Yesu Kristo ambaye anajulikana, sio kwamba wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Sisi tumemleta anayejulikana, anayewataka wa baba, anayewataka wa mama, anayewataka walioshindwa na dunia na mambo ya mwili, na ndiye tumemleta ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Utamwona akitenda miujiza hapa, utamwona akiinua watu hapa, utamwona akiwaponya. Kama kuna watu ambao wameshindikana magonjwa sugu, ambao mmewakinai, waleteni hapa. Tumekuja kutangaza habari za kufunguliwa kwa watu, kutangaza habari za kufunguliwa. Wewe unayesema sasa yupo mbona mbali, kamlete tu, mlete hapa, umwone Yesu anavyoinua watu. Atainua maisha ya watu, atawaokoa watu ambao sasa wameweka na ajenda na waganga wa kienyeji na wana ahadi na waganga wa kienyeji, fanya hili ni fanya lile. Tumekuja kuaibisha habari za waganga, habari za matambiko, habari za kuuza hizo mbuzi na ng'ombe. Tumekuja kuahirisha, kukutangazia utafunguliwa bila pesa. Maana Yesu, habari zilipotangazwa kati ya Petro na Yohana, walipofika katika lango wakasema, hatuna pesa wala hatuna cha kukupa cha kukupeleka hospitali, ila tu kwa jina la Yesu inuka. Nasi tunatangaza kwa jina la Yesu utatembea, kwa jina la Yesu utainuka. Tumeleta habari za Yesu ambaye huyo yeye kwake kuna uzima wa kudumu. Hana vitu vya siku mbili. Waganga wanaweza wakakukopesha, wanakupa mbwembwe, wanaweza wakakupa vitu ambazo tunaita hila. Maana hila ni kitu ambacho sio cha ukweli, hakidumu, ni kitu ambacho ni mbwembwe tu. Nakwambia hatujaleta mbwembwe, tumeleta habari za Yesu. Waganga watakufanyia mbwembwe na watakupa vitisho, lakini tumeleta habari za Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Hilo ni tera tu. Funika macho yako. Mungu aliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, mwenye mamlaka yote, e Mungu, ninakutukuza. Naona malaika zako wameshuka kwa ajili ya kukomboa watu. Asante kwa malaika ambao tumeweka agano siku hizi nne, hata siku ya Jumapili. Bwana, utakuwa umewatoa watu magerezani. E Bwana wa majeshi, tunakutukuza mno, Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu naachilia moto katika hili anga na kuvunja vunja majini, uchawi, matunguli, mapepo, kila aina ya nguvu za giza, za kigeni, za kulisi, za kuzaliwa, za mahali hapa, zinazotembea na zilizofukiwa, zilizomiliki na zinazotangatanga, zote natangaza moto kuziteketeza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa Kila ufalme, nguvu za giza, roho za kutangatanga, zinafanya ndoa hazijatulia, kazi hazijatulia, biashara hazijatulia. Natangaza moto kuteketeza falme za nguvu za giza kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu. Uchawi, uganga, ushirikina, kila aina ya wanyama waliopangwa kutumwa kuvamia watu, natangaza kukata vichwa, natangaza kuvunja vunja mabawa, natangaza kuvunja ndege za kichawi, natangaza kuvunja mapaka, mbwa wa kichawi wote, nakata vichwa. Kama yuko adui anayejaribisha sasa, natangaza kuumbua kwa mamlaka ya jina Yesu, na fichua uchawi, uganga, ushirikina uliojificha ambao umepanga kujihuzunisha kwenye mkutano, kwa mamlaka niliyopewa naachilia moto kuteketeza vyote na kuweka hadharani kila uchawi, mapembe, matunguli, kila falme za nguvu za giza na pindua pande zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Ukuendelea kutafuta ndugu zako walioko mbali, hata kama yuko mbali, atume kitenge tu, mpelekee, anapona. Haleluya, haleluya. Tutatamka neno lete jina lake tu, anapona sasa hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatangaza siku 4 za kufunguliwa kwa watu. Ikiwa ni wewe, uwe na moyo mgumu tu. Leo tunafyeka, leo tunamwaga zege. Haleluya, haleluya. Rumi 8, nitakusomea 5, nitakusomea 8, nitakusomea ile 31. Haleluya, haleluya. Nitasoma 35 mwishoni. Anasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho huyafikiri mambo ya rohoni. 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi na hao wamfuatao mwili, bali waifuata Roho. Lakini mtu awe yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Haleluya. Ule mstari wa 35 anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Haleluya, haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo, anatangaza habari za Yesu. Anawaambia hawa Warumi, alipokuta hawa Warumi wanafuata mambo ya mwili, kwa sababu mwili ndio unaotesa maisha yako. Mwili, anasema wale waufuatao mwili, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Na wale wafuatao mwili, anatangaza anasema si wake, ila wale wamfuatao Roho Mtakatifu, hao ndio wake, hao ndio wana wa Mungu. Anatangaza mtumishi wa Mungu Paulo, leo nimekuja hapa kwa kutangazia na hili kundi, nimesimama kutangaza habari ya kwamba wale waufuatao mwili, kwa sababu mwili unakupa taarifa za kwenda kwa waganga. Mwili unakupa taarifa za kutaka kumiliki vitu ambavyo sio saizi yako. Mwili unakupeleka kufanya uharibifu katika maisha yako. Mwili unakufanya ukafanye dhambi. Mwili unakufanya ufanye uharibifu. Mwili. Sababu hiyo basi natangaza kwamba habari za kumfuata mwili ndizo zinazopoteza maisha yako. Habari za kumfuata mwili ndizo zinazokuletea magonjwa, ndizo zinazokuletea ushirikina kwenye nyumba yako. Kumfuata mwili. Mwili unasema labda uende kwa mganga ukapeleke na hii kuku. Mwili unakwambia labda uende uingie nyumba ya fulani wakati sio nyumbani kwako. Mwili unakufanya utamani vitu ambavyo sio vya kwako. Mwili unakufanya Ufanye mambo mabaya na machukizo mbele za watu. Mwili unafanya mtu aende kuroga mwenzake. Mwili unafanya kwenda kuharibu watoto wa wenzake. Mwili huo ndio ninaotangaza kwamba tumekuja kuleta habari za kufunguliwa kwa mwili wako, mateso yako. Huo mwili unakushawishi kutenda dhambi. Tumekuja kutangaza habari za kufunguliwa. Huo mwili ambao unakufanya ulete mambo mabaya ndani ya familia yako, tumekuja kutangaza habari za kufunguliwa, kwa sababu huo mwili ndio unaoumwa, huo mwili ndio unaoteseka, huo mwili ndio unaotaka vitu vya ulimwengu ambavyo vinakufanya usababishe dhambi. Tumekuja kutangaza habari ya kwamba ukifuata mwili hauwezi ukawa wake, usipokuwa wake hauwezi ukalisi vitu vyake. Anawalisisha walio wake, anawapa walio wake ambao wamekubali kutii na kusikia. Sikia mtu wa Mungu, tumekuja kutangaza habari za huyu Yesu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, ni nani basi atakayenitenga na upendo wa Mungu, upendo wa Yesu Kristo ulio mzuri namna hii? Maana Yesu Kristo yeye hachagui wala habagui ya kwamba huyu ana tatizo gani, huyu alikuwa ni nani. Angekuwa anabagua anachagua, asingewatumia wakina Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa ni muuaji. Lakini nakwambia, anasema Paulo huyo huyo, ni nani atakayenitenga? Anasema ni vitu vya duniani au ni ziki. Kuna watu wengine njaa imewatenganisha na Mungu. Kuna watu wengine tamaa imewatenganisha na Mungu. Kuna watu wengine mambo ya mwili yamekutenganisha. Tumekuja leo kukutangazia habari za kufunguliwa, habari za kufunguliwa kwenye hayo mambo ya mwili, habari za kufunguliwa kwenye hayo mateso ulioteseka, mwili wako ulioteseka, hata mwili umekufanya utofautiane na Mungu. Tumekuja kukutangazia mtu wa mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe ambao umesikia neno. Sikia, Bwana amekuja kukufungua. Hiyo biashara sio saizi yako. Hiyo biashara sio ya kujenga. Wala hiyo biashara, wala hayo maisha yako sio ya kutoka. Wewe kijana wa kiume mwenzangu, inatakiwa uwe na funguo tatu baba. Uwe na funguo tatu. Hizo funguo tatu zinapatikana kwa Yesu. Ufunguo mmoja utosha zaidi. Nakwambia tumekuja kutangaza habari za watu walioamua kwamba hapana, maisha haya nimechoka. Hii ndoa gani hata akiba hatuna ndani. Hiyo sio maisha hayo. Tumekuja kutangaza habari za kufunguliwa. Naongea na watu ambao hawana akiba ndani, kuanza kuwa na akiba leo. Naongea na watu ambao wakifanya biashara sasa ndio adui anaachilia magonjwa, kuharibu vitu vya watu na kulipa madeni ni ya kutisha katika maisha. Ndiye nayeongea naye. Tumekuja kutangaza habari njema. Funika macho yako tupate kuomba. Funika macho kumtii Mungu ili upate kufanikiwa katika maisha yako. Funika macho yako tupate kuomba. Mungu aliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, nalitukuza jina lako kwa kuwa unakwenda kujifunua kwa huyu mama aliyetii na kufunika macho yake, ya kwamba wewe ni Bwana, ya kwamba wewe ni Bwana. Nami natangaza kwake ya kwamba uwe Bwana na Mwokozi kuanzia leo. Natangaza kufunguliwa kwa maisha yake, kufunguliwa kwa ndoa yake, kufunguliwa kwa maisha yake yote, kufunguliwa kwa milango ya mafanikio, kufunguliwa kutoka kwenye mateso. Wanashindwa kulala usiku na mchana, ndoto za kukimbia huku na huku. Kuanzia leo, waliofunika macho zikome kuanzia sasa. Wanaoibiwa kigizagiza, kuibiwa kukome kuanzia sasa. Wewe unayesema kwamba haya sio maisha, nimeufuata mwili, nimeufuata mwili, nimeshindwa kabisa, siwezi huu mwili na mambo ya mwili. Inua mkono wako, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, hata mbali, wewe inua tu huko huko uliko, mimi nakuombea wewe, inua tu mkono wako, inua mkono wako. Unasema mimi nimechoka na mambo ya mwili, Magonjwa ndio yangu, mateso ndio yangu, mimi mwenyewe sijisiabudu, mimi mwenyewe nashindwa kuomba, hata nguvu ya kuomba haipo, haiwezi kuomba. Wewe inua mkono wako, unasema hapana, Yesu peke yake. Kumbe hivi vitu vimenitenganisha na Baba, vimenitenganisha. Unataka yani, natangaza habari za kwamba wewe unapompokea Yesu, wewe unatangaza kwamba mimi ni mshindi. Utashinda biashara, utashinda afya, utashinda uzima, utashinda kila unachokifanya. Inua tu juu sana, unamwinulia Yesu. Asante, nataka nianze kuomba. Ninyi mnaoinua msiogope. Sasa ndio washindi. Wapo wanaoinua wako mbali kule, wako mbali kule, wanamwinulia Yesu mkono. Inua tu, nataka kutangaza habari. Usimwangalie mwingine, angalia muujiza wako. Yesu aliwaponya waliokuwa na haja ya kupona, watapona walio na haja. Hata ukimleta kiwete hapa atapona. Na kuambia tumekuja kutangaza habari. Inua tu mkono wako, usishushe chini. Inua mkono wako. Ee Mungu, nakwenda kutangaza ushindi kwa hawa watu. Asante kwa wanaompokea Yesu. Asante kwa wanaompa Yesu maisha, kwamba kuomba siwezi, hata kuvuka katika hii biashara ninayofanya siwezi. Msaada unatoka wapi pasipo Yesu? Waganga hawawezi, yani wanamna wa profesa hawawezi, maana walikuwepo tangu zamani. Alipokuja Yesu wakaanza kuvuka, wakaanza kupona. Nataka upone leo. Wewe unayesumbuliwa, yani adui anakuvamia tu, hana wigo wowote, unasema mimi Yesu ndo peke yake. Njoo hapa nikubandike mkono wa mtume sasa uone vitu vinavyokuja nyumbani kwako. Songa mbele hapa, njoo hapa, simama hapo, njoo. Njoo baba hapa, songa mbele hapo baba. Baba songa mbele, nataka kuwa kichwa si mkia. Simama, songa mbele, simama, songa mbele. Mlioinua mikono njoo hapa kwangu hapa. Nataka nitangaze sasa ushindi kwenu. Songa mbele hapa. Yesu ameachilia malaika hapa. Yesu ameachilia malaika hapa. Yesu anapoachilia malaika, haujui kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Haujui kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Unasikia? Inuka mama, njoo utangaze ushindi. Hautaki ushindi? Usitake kuwa na vitu ambavyo unataka uvipate bila kushinda. Lazima upigane kwanza, lazima ushindane kwanza. Wanaotaka kutangaza ushindi, mashujaa wa Yesu, mashujaa wa Yesu. Kuna baba alina mkono kule, kuna baba alina mkono kule, kuna mama alina mkono hapo. Yaani tunapotangaza ushindi kwenye kanisa lako hilo hilo, kwenye ndoa yako hiyo hiyo, kwenye biashara yako hiyo hiyo, hauwezi ukafanya kitu pasipokuwa na silaha vita. Hauwezi ukaombea mgonjwa pasipokuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Njoo upokee kwa mtume wa Bwana. Unapokea ushindi. Ukunisimamisha mimi mama. Hilo mwili unasema usiende kwa sababu mwili una nguvu zake. Mwili una nguvu zake. Nimegundua maisha yangu bila wewe siwezi. Nahitaji uwezo kutoka kwako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie Yesu, adui asinishinde katika maisha yangu, adui asinishinde katika maisha yangu, dhambi isinishinde katika maisha yangu. Nisaidie kuanzia leo na milele yote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, nishike mkono. Inua mkono kwa funika macho. Baba, katika jina la Yesu natangaza ushindi juu ya watu hawa. Washinde wanapoingia, adui ashinde kuwagusa, wachawi washinde kuwagusa, biashara zao zisifunguliwe wala kuibiwa, maisha yao wala yasiwe na mafarakano, maana moto wa Roho Mtakatifu upo juu ya huyu mama, upo juu ya huyu baba, uko juu ya huyu baba, uko juu ya huyu baba. Achilia usemi juu yao wa kibali, maana wamekuamini. Nami natangaza kufunguliwa ushindi kutoka kwenye vifungo kwa jina la Yesu. Nguvu za giza muachie, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka katikati ya maisha yao na wazingira na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.